Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Bado Naishi iliyoandikwa na mtunzi Fabiani Babuya. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo bidada Anelia Barton alikuwa ameumizwa sana mara baada ya kuona kwamba mtu ambaye alikuwa anampeleleza kwa muda mrefu na hatimaye kufanikiwa kumkamatisha kwa jeshi la polisi, eti maisha yake yote yalikuwa ni ya uongo, na hata huko kumkamatisha eti yeye ndio ambaye alikuwa ametaka kukamatwa. Kwa sasa alikuwa amejiapiza kwamba atammaliza kabisa kama njia ya kulipiza kisasi cha wazazi wake waliouawa miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia huku gerezani, mara baada ya bwana Remy Claude kutoroka, mkuu wa gereza hili anakuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Mkurugenzi wa usalama wa taifa mwanamama Cleopatra Gambo yuko hapa gerezani. Amemkalisha kitimoto bwana Lucas Gambino kuhusu kutoroka kwa mfungwa Claude. Hii ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Jina lako lilikuja kwangu mapema kabisa na ilitakiwa ni kuua kipindi kile ambacho ulikuwa unajihusisha na hizo shughuli zako chafu. Lakini unajua ni kwa nini mpaka leo uko hai? Huenda hata ujue kama mimi ndiye ambaye niliamua kukuacha uendelee kuishi. Kusema kweli kabisa sijajua kiongozi. Ni kwa sababu niliona kwamba licha ya uchafu wako ambao ulikuwa unafanya, bado tunaweza kukubadilisha kuwa mtu ambaye tunaweza kukutumia kwa ajili ya manufaa kwa taifa hili. Kwa sasa nikamshawishi Mheshimiwa Rais wa kipindi kile kukupatia nafasi nyingine, ndipo hapo ukaingizwa jeshini ambako ulikuja ukafanikiwa kuwa mpaka kanali baadaye kwa kazi yako nzuri ambayo ulikuwa unaifanya ukiwa umeacha kabisa shughuli zako chafu ambazo hizi ulikuwa unazifanya toka mwanzo. Je, una sababu yoyote nyingine ya msingi ya kunifanya mimi niendelee kukulinda mpaka sasa Bwana Gambino? Lucas, ile ilikuwa ni nafasi ya dhahabu sana kwako, na kwa madhara ambayo uliletea taifa hili ulikuwa unapaswa kufanya kazi kwa moyo mmoja haswa ili kusudi kulipa ile fadhila. Lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba umekuja kufanya mambo ya hovyo kabisa na bado unataka nikuache mara baada ya kukupatia nafasi kubwa ya kuwa mkuu wa gereza kubwa la kihistoria kama hili, na ukiwa unalipwa pesa nyingi sana na hata kila kitu unapewa pia. Alikuwa anazungumza pale tu mkurugenzi Cleopatra Gambo. Kusema kweli kabisa kiongozi, nimefanya uzembe mkubwa sana na kwamba sana nipatie nafasi ya mwisho nitajirekebisha na sitoruhusu kabisa jambo hili liweze kutokea tena. Unataka nafasi nyingine wakati mtu ambaye tumemtafuta miaka zaidi ya 15 ametoroka. Unajua tumepoteza makomando wangapi kufanikiwa kumkamata yule mtu mpuuzi mkubwa kabisa wewe? Na unajua ni vijana wangapi wapelelezi wamepoteza maisha kwa ajili ya kumpata yule mtu? Alafu sasa hivi kirahisi tu unakuja kuniambia habari zako za kipuuzi hapa? Mwanamama huyo alikuwa anazidi kuzungumza kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anamtwisha kibao kikali kweli kweli mkuu wa gereza hilo, na hakuwa na chochote ambacho alikuwa anaweza kufanya. Maisha yake yangeweza kubebwa wakati wowote ule. Mzee huyo alipiga magoti kuomba nafasi nyingine kuweza kusahihisha makosa yake, lakini hakuna mtu yoyote ambaye angemsikiliza kwa wakati ule. Na mimi sina nafasi nyingine tena kwa ajili yako Lucas. Huyo mtu wewe hapo hauna uwezo wa kufanya lolote ili kusudi kumkamata. Kumtunza hapa ndio uwezo wako ulipokuwa unaishia. Sasa kama hujaweza hata kumtunza hapa, unahisi kwamba unaweza kumkamata? Unamjua kwanza vizuri mtu mwenyewe namna alivyo, ama unaropoka ropoka tu kwa sababu uliletewa akiwa kwenye minyororo? Nionyeshe yuko wapi Bruno Josephat, na kisha utampigia simu Mheshimiwa Rais wewe mwenyewe na umpatie taarifa hiyo kwa mdomo wako wewe mwenyewe. Nafikiri mara baada ya hapa tunaondoka na wewe ili kusudi ukatupatia maelezo ya kutosha ni kwa nini unawaingiza watu humo ndani na unawatoa tu wakati ambao unajisikia wewe. Na kuanzia sasa hivi hii sehemu iko chini ya usimamizi wetu mpaka tutakapopata mtu sahihi. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mkurugenzi wa usalama Cleopatra Gambo. Kauli yake haikuwa na majadiliano tena, kwa Kwa sababu za kiusalama, shirika lake lilikuwa linatakiwa kusimamia gereza hilo mpaka pale ambapo angepatikana mtu sahihi, mara baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa majeshi ambaye hakuwa na taarifa yoyote ile mpaka muda huo. Bwana Lucas Gambino alipata mshtuko mkubwa kweli kweli, kwa sababu mpaka muda huo alikuwa amepoteza kazi tayari na alikuwa anatakiwa kuwapeleka alipokuwepo tajiri huyo haraka sana, na huku alikuwa na maswali mengi sana kuhitaji kujua kwamba ni kivipi watu hao walizipata hizo taarifa juu ya uwepo wa mtu huyo ndani ya hiyo sehemu, kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa ni siri kubwa sana. Safari yao ilikwenda kuishia katika chumba kimoja safi kabisa na kikubwa sana ambacho hicho alikuwa anapatikana mwanaume huyo tajiri Bruno Josephat. Kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa tofauti sana na vyumba vingine. Ungehisi kabisa kwamba yeye alikuwa anaishi nje ya gereza, lakini kumbe ilikuwa ni ndani ya gereza hilo hilo. Cleopatra Gambo alimwangalia sana mkuu wa gereza hilo. Wakati wa ndani ya chumba hicho ilikuwa nasikika sauti ya runinga ilikuwa inapiga kelele, na bila shaka mhusika huyo alikuwa anatazama TV humo ndani. Geti la chumba hicho lilifunguliwa, watu wake walibaki nje, na kisha yeye aliingia humo ndani na msaidizi wake, na huku alikuwa ameongozana pamoja na mkuu wa gereza. Tajiri Bruno Josephat alishtuka kweli kweli mara baada ya ujio wa watu hawa bila kuwa na taarifa katika eneo hilo. Kwa sasa alikuwa amejiandaa kufoka, lakini wakati anageuka kwa hasira kutaka kujua ni nani huyo ambaye alikuwa amefika kwenye eneo hilo bila kuwa na taarifa, alishtuka sana mara baada ya kuiona sura ambayo ilikuwa mbele yake. Ilikuwa ni sura ambayo hakuwa ametegemea kabisa, ama huenda hata kutamani kabisa kuonana nayo katika maisha yake yote kwa mara nyingine tena. Tajiri kama wewe kuja kujificha gerezani na kumlipa huyo mpuuzi pesa ili akufiche huku, huenda lazima kutakuwa na jambo gumu sana na kubwa sana ambalo limekupata na linatishia maisha yako Bwana Bruno. Ni kwa nini mpaka leo bado unapenda kucheza michezo ya watoto kama hii? Alikuwa anauliza vile swali mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo. Cleopatra, umejua vipi kama mimi niko hapa? Kwangu mimi huwa linakuwa ni swala la muda tu kuweza kupata taarifa za mtu yoyote ambaye namtaka kwenye nchi hii, ambaye nikiamua basi naweza kumjua wapi alipo. Kwa hivyo sasa acha kuniuliza maswali ya kipumbavu namna kama hiyo Bwana Bruno. Unahitaji kitu gani kwangu Cleopatra? Ni kwa nini umekuja kujificha huko gerezani? Ni kitu gani ambacho unakiogopa huko nje kwenye maisha yako? Lakini mimi ni mtuhumiwa, kwani sitakiwi kufungwa ama? Mtuhumiwa ndio unaishi maisha mazuri gerezani namna kama hivi? Kwa kosa gani kwanza mpaka umefungwa ndani ya sehemu kama hii? Hilo halikuhusu kabisa Cleopatra, kwamba wewe ndio ambaye unaamua yupi afungwe na yupi asifungwe ama? Mpaka niko katika eneo hili, basi jua kabisa kwamba linanihusu tayari jambo hili, na unatakiwa kuzungumza kwa heshima sana, kwa sababu huyo mbwa wako ambaye huenda unapata kiburi kwamba nakulinda, hivi tunavyozungumza na wewe ni mtuhumiwa tayari na tunaondoka naye. Kwa sasa hilo mimi linanihusu kitu gani? Unaweza kunieleza kila kitu ingali bado uko na hiyo nafasi ya kufanya kama hivyo kwa amani kabisa Bwana Bruno. Kwa sasa wananitisha Cleopatra, sio? Sikutishi. Lakini nakwambia ukweli kabisa, na hili ni onyo nakupatia. Jiangalie sana Cleopatra. Unaweza kuja ukaishia sehemu mbaya sana kwa sababu hujui kabisa ni wapi ambako unataka kujiingiza. Tumesoma darasa moja kabisa katika shule ya msingi Bwana Bruno. Huenda hiyo ndio sababu unahisi unanijua vizuri kabisa mimi, si ndio manake Bruno? Nakupatia nafasi nyingine. Ni kitu gani ambacho kimekufanya uingie ndani ya sehemu kama hii kujificha? Ama unahisi kwamba unaweza kwenda popote na kwa muda wote wale ambao unautaka wewe? Alikuwa anauliza vile swali Cleopatra Gambo. Hebu niache Cleopatra, ondoka hapa kabla sijabadilisha maamuzi yangu na kukuweka kwenye orodha ya maadui zangu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Bruno. Mwanamama huyo alisimama na kucheka sana, akatoa ishara vijana watatu wa Bruno ambao walikuwa nje ya chumba hicho waletwe haraka sana na wavaa suti wake. Vijana hao ni kweli kabisa waliletwa mbele yake. Alitoa bastora na kisha kuwamiminia wote risasi kiasi kwamba kila mtu alibaki alikuwa anatetemeka humo ndani.
Kwa sababu mwanamama huyo roho yake ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anazungumza katika mdomo wake. Hivi Bwana Bruno, unahisi labda pengine mimi najali wewe ukifa ama ukiwa hai? Sijali chochote kuhusu wewe Bwana Bruno. Mtu yoyote ambaye anacheza na amani ya taifa hili, mimi niko tayari atakuua kizazi chake chote, lakini sio taifa langu kuharibika nikiwa bado hai. Labda kama itatokea mimi nikiwa nimekufa. Niko na maswali mengi sana kwako. Nataka kujua kila kitu, hususan kwa nini Remi mara baada ya kukutana na wewe akawa amepotea ndani ya gereza. Na nimekuuliza swali hilo kistaarabu sana Bwana Bruno, ambapo ningekusikiliza kwa amani kabisa maelezo yako na kuona kama uko kwenye matatizo ama vipi. Lakini kama naweza kukupatia msaada, ile kusudi kama naweza kukupatia msaada basi nikusaidie. Lakini sasa umekuwa ni mtu jeuri na kunijibu kwa namna vile ambavyo unataka wewe. Kwa sasa sina haja kabisa na majibu yako tena, kwa sababu unakwenda kuyatoa kwa lazima kabisa Bwana Bruno. Hauna wazo kabisa kile ambacho kinakwenda kukutokea. Mwanamama huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anacheka kwa hasira sana, kwa sababu aliona kwamba huyo mtu alikuwa anampotezea muda na kumletea dharau, wakati hata yeye mwenyewe alikuwa na kazi nzito ya kuzifikisha taarifa hizo mbaya kwa mheshimiwa rais. Cleopatra aliwapatia ishara vijana wake waweze kumbeba Bwana Bruno pamoja na mkuu wa gereza Lucas Gambinyo, hali ambayo ilifanya Bruno kuanza kupiga makelele akiwa anagoma kabisa kuchukuliwa ili kusudi wafanye mazungumzo. Lakini nafasi yake alikuwa ameichezea yeye mwenyewe kwa kutanguliza majivuno mbele badala ya uhalisia wa mambo ambavyo yalitakiwa kufanyika. Kelele zake Bwana Bruno zilipozidi, alilazimishwa kwa kupigwa na kitako cha bastora shingoni. Hata mkuu wa gereza naye alizimishwa ili kusudi asipate kabisa kujua ni wapi ambako alikuwa anapelekwa. Walikuwa wanapita na hao watu wakiwa wamewabeba karibu na zilipokuwa selo za wafungwa, hali ambayo iliwafanya wafungwa hao waanze kushangaa na kujiuliza maswali kwamba ni sababu gani ambazo zilikuwa zimewapelekea viongozi wa sehemu hiyo kukamatwa na watu ambao hata hawakuwa wanawajua. Mara baada ya kutokezea sehemu ambayo ilikuwa na uwanja mkubwa, msaidizi mkuu wa gereza alitoka na huku alikuwa anakimbia na alikuwa na bastora yake mkononi ili kusudi kwenda kuuliza kama mkuu wake alikuwa anapelekwa wapi. Lakini sasa wakati mwanamama Cleopatra Gambo anamgeukia mtu huyo kwa sababu ya makelele yake, akampiga risasi ya kichwa. Habari yake ikawa imeishia pale pale pia. Gereza hili kwa sasa litakuwa chini ya uangalizi wako mpaka pale hali itakapotulia. Baadaye kidogo nitakuongezea watu na huko nikiwa nafanya mawasiliano na mkuu wa majeshi ili kusudi tuone hili jambo tunaliweka vipi. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamama, na huku alikuwa anampatia maagizo hayo msaidizi wake Henry Mawenzi, ambaye huyu alilipokea hilo kwa mikono yake miwili, na kisha yeye alipotea na watu wake ambao alikuwa amewafuata huko. Tukielekea upande wa pili sasa, Bwana Robert alirejea mjini ambako alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa sana na Hezron, ambaye huyo alishangaa sana kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kama kiongozi wake huyo eti angerejea mapema sana namna kama hiyo, kwa sababu aliondoka usiku wa manane na mchana wa siku hii alikuwa amesharejea. Robert hakuzungumza jambo lolote zaidi ya kuipiga simu ya Arusha ambako aliwataka vijana wake wote waweze kufika huku Dar es Salaam haraka sana, na huku kila mtu akitakiwa kuja kwa njia yake mwenyewe, kwa sababu hakuwa na amani kabisa na usalama wao. Maana tangu kutokewa na Justin kule Arusha alikuwa anaamini kabisa kwamba sasa walikuwa wanafuatiliwa kwa ukaribu sana. Bosi, mbona umerudi haraka sana namna kama hii? Alikuwa anauliza vile swali Hezron. Ametoroka gerezani. Unasema? Ya, hayupo tena kule. Wakati naingia usiku kuna mtu nilipishana naye. Alikuwa na nguo za walinzi. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba ni yeye. Na ni kweli kabisa nilikuwa sahihi sana, kwa sababu mara baada tu ya kuingia ndani ndipo ikaja taarifa kwamba mtu huyu hayupo. Kwa sasa nikawa na uhakika wa moja kwa moja kwamba alikuwa ni yeye. Kwa sasa tunafanyaje hapa bosi? Unatakiwa kuandaa makala nyingine kwa ajili ya kuichapisha leo usiku. Unataka tutoe taarifa juu ya kutoroka kwake ama hauoni kama bosi tunaweza kumuingiza kwenye hatari kubwa? Hapana.
Taarifa ikitolewa, maana yake ni kwamba wataingizwa watu wengi sana mtaani, na hao watu ndio watatusaidia sisi kuweza kujua yeye alipo ni wapi. Lakini bosi, una uhakika kweli mpango utakwenda kama ambavyo nafikiria? Yes, nina uhakika. Usiku wenzetu akifika tunaondoka katika eneo hili, kwa sababu sina imani kabisa na usalama wake. Basi sawa bosi. Alikuwa anajibu vile bwana Hezroni. Hakuwa na chochote ambacho alikuwa anaweza kupinga zaidi ya kutakiwa kufanya kile ambacho alikuwa ameagizwa kutekeleza na bosi wake. Muda ulikuwa unakimbia sana. Mida hii ya jioni, Anelia Batoni alikuwa amepata ugeni mpya nyumbani kwake. Wakati huo pia alikuwa anasubiria kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo alikuwa ameahidiwa na kiongozi huyo mkubwa zaidi wa serikali hapa nchini. Mkurugenzi wa usalama wa taifa alikuwa amefika hapo nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ya muhimu kabisa, kwa sababu kwa wakati huo walikuwa wanaingia katika hatua ngumu sana. Bosi, kusema kweli kabisa umenishtua sana na taarifa ya wakati ule. Alikuwa anazungumza pale Anelia Batoni. Kulikuwa hakuna namna zaidi ya kuweza kukupatia tu taarifa ile ili kusudi uiweke akili yako sawa, kwa sababu kesho inatakiwa urudi tena kazini. Lakini sasa bosi, ni kivipi imewezekana mtu kama yule kuweza kutoroka sehemu kama ile? Kusema kweli kabisa Anelia, hilo ni swali ambalo hata sisi bado hatuna majibu yake. Lakini tu nimekuja na mkuu wa gereza mara baada ya kugundua kwamba kuna mambo anayofanya nyuma ya pazia ambayo tunatakiwa kuyashughulikia haraka sana kabla hayajatuletea matatizo makubwa huko mbeleni. Kwa sasa ni jambo gani ambalo mimi napaswa kulifanya? Unajua tupo katika wakati mgumu sana Anelia, kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo yanaendelea. Kwanza kabisa tunatakiwa kumpata mtu ambaye anamiliki lile gazeti ambalo lilitoa ile nakala ya kukamatwa kwa Remy Claudi. Bila kufanikisha jambo hilo hakuna kitu chochote ambacho tutakuwa tumefanya. Na kwa sasa ametoroka tena gerezani. Na kuna uwezekano mkubwa kabisa akatumia tena nafasi kama hiyo kuweza kutusambazia habari mbaya sana, na tutazidi kupoteza imani kabisa kwa wananchi wetu. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Cleopatra Gambo. Lakini sasa wewe bosi, unahisi ni kwa nini huyo mtu anafanya haya yote? Na je, labda kuna jambo ambalo unalijua unajaribu kuniweka mbali mimi nisiweze kulijua? Alikuwa anauliza vile swali bidada Anelia Batoni. Unazungumzia habari ya mtu huyo pamoja na Dominic sawa sawa ama? Ndiyo bosi. Hapana, hakuna chochote ambacho tumekijua. Na kama kingekuwepo basi ningekuwa nimeshakwambia. Na ndiyo maana tunatakiwa kuyapigania kwa sasa ili kusudi tuweze kuyajua. Lakini bosi, mimi najiuliza sana maswali hapa. Unajua haiwezekani tu mtu bila kuwa na sababu ya msingi akaanza kuzusha hizi habari. Lazima kuna namna moja ama nyingine imeshawahi kufanyika, na kuna watu wanajua kabisa ukweli na wanajaribu kuukwepesha. Kwa sasa sisi tunatakiwa kwanza kuzingatia kazi ambayo iko mbele yetu. Nahitaji kuanzia kesho uingie mtaani mwenyewe, kwa sababu naamini kabisa kwamba unaweza kuifanya vizuri hii kazi kwa weledi mkubwa sana. Fuatilia kila hatua kuweza kujua kwamba mtu huyu yuko wapi. Kumbuka kwamba wewe ndiye ambaye umeishi naye kwa muda mrefu. Kwa hivyo lazima angalau utakuwa unamjua kidogo alivyo na hata nyendo zake pia, wapi anapendelea kwenda. Kwa hivyo sasa naamini kabisa kwamba unaweza kutusaidia sana katika hili. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Cleopatra Gambo, na akaendelea kuzungumza zaidi. Na kama ukifanikiwa kumpata atakapokuwepo, basi toa taarifa mapema kabisa ili kusudi upatiwe msaada wa haraka sana kabla haujaingia katika hatari, kwa sababu kwa sasa ni wazi kabisa kwamba hata wewe akikuona tu basi anaweza kukufanyia jambo baya sana. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa bosi. Kesho naamini kabisa kwamba anaanza hiyo kazi. Lakini kuna kitu ambacho unataka kuniuliza Anelia, si ndio? Kwa nini unasema kama hivyo bosi? Kwa sababu uso wako unazungumza. Ni kweli kabisa kuna kitu ambacho nataka niulize bosi. Ni kwamba hivi ni kweli kabisa hujui lolote kwamba ni kwa nini baba yangu na mama yangu waliuawa?
Haujui kwamba huenda ni nani alihusika na jambo kama hili, labda bosi? Alikuwa anauliza vile swali Anelia Barton. Ni kwa nini hasa unataka kujua kuhusu hayo mambo ambayo yalishapita Anelia miaka mingi tu? Nataka kujua kwa sababu ile ilikuwa ni familia yangu na wale walikuwa ni wazazi wangu kabisa. Kuondoka kwao kumenifanya niwe mpweke sana katika dunia, mpaka leo naishi kwa shida na taabu na maumivu makali sana moyoni. Alikuwa anazungumza vile Anelia. Mimi najua kila kitu Anelia, lakini sasa huu sio wakati wake wa wewe kujua hayo mambo yote. Najua kwamba unaweza kunifikiria vibaya sana kwa kulijua hili na kushindwa kukuambia mapema, lakini haya yote ilikuwa ni kwa ajili ya kukulinda wewe hapo ili kusudi uendelee kuwa salama. Lakini bosi, kuniweka mbali na ukweli juu ya familia yangu ndiko kunilinda kweli mimi? Ni kwa nini unifanyie mimi jambo kama hili bosi? Why? Ni kwa sababu kama ungeujua ukweli mapema ungekuwa umeshakufa muda mrefu kabisa. Sikuwa tayari kabisa kukupoteza na wewe pia. Haukuwa tayari kunipoteza na mimi? Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo bosi? Fanya kazi ambayo iko mbele yako Anelia, na ukimaliza vizuri basi nakuahidi kabisa kwamba mimi mwenyewe nitakueleza kila kitu kuhusu familia yako, lakini kwa sasa siwezi kukueleza. Mwanamama huyu alikuwa anazungumza vile kama vile alikuwa anatania, lakini ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa wakati huo Anelia alikuwa anatakiwa kuwa makini tu na kazi ambayo ilikuwa mbele yake na sio kupewa taarifa ambazo ni wazi kiongozi wake alikuwa anajua kabisa kwamba mrembo huyo hakuwa tayari kabisa kuzipokea, kwa sababu moyo wake bado haukuandaliwa kwa ajili ya taarifa za kutisha sana kama hizo ambazo zinawahusu wazazi wake waliouawa. Anelia Barton alishangaa kweli kweli kuhusu bosi wake. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anamjua sana zaidi ya hata yeye alivyokuwa anamjua. Maswali yalikuwa ni mengi sana kichwani mwake. Hakuwa anajua kabisa kwamba lilikuwa ni jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea katika maisha yake. Akiwa anaendelea tu kujiuliza maswali mengi sana hapo alipokuwepo, simu yake ya mkononi ilikuwa inaita, na mara baada ya kuipokea ilikuwa ni taarifa kwamba alikuwa anatakiwa kujiandaa na kuelekeza watu hao alipokuwepo, kwa sababu muda wa kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikuwa unakaribia kufika. Kwa hivyo sasa alikuwa anatakiwa kujiandaa. Tukielekea upande wa pili kwa Mheshimiwa Rais, yeye usiku huu wakati anajiandaa kwenda kufanya mazungumzo yake ya siri na mrembo Anelia Barton, Mheshimiwa Rais alipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo. Halo mheshimiwa. Nakusikiliza Cleopatra. Nilikuwa naomba sana tuonane kwa sababu niko na taarifa za muhimu sana kukupatia. Alikuwa anazungumza vile Cleopatra kutoka upande wa pili wa simu. Rais huyo kabla ya kujibu aliangalia kwanza saa yake na kisha aliguna kidogo, kwa sababu huo ulikuwa ni muda wa kwenda kukutana na mrembo Anelia Barton. Njoo kesho mapema kabisa asubuhi ofisini. Kwa sasa niko na majukumu binafsi. Lakini ni taarifa za muhimu sana Mheshimiwa Rais ambazo hazitakiwi kabisa kulala siku ya leo. Sawa. Nakupatia dakika 15 uwe hapa ofisini kwangu. Lakini sioni kama itakuwa ni vizuri kuongelea ofisini Mheshimiwa Rais. Kama itakupendeza basi tukutane nje ya Ikulu. Basi sawa, tukutane Kawe. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Alitaja eneo hilo kwa sababu halikuwa mbali sana na kule ambako alikuwa anaelekea yeye. Ndani ya dakika 30 tu ni kweli kabisa mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa alikuwa amefika katika sehemu ambayo alikuwa ameelekezwa na Mheshimiwa Rais. Walinzi walishuka kwenye gari na mkurugenzi ambaye naye alikuwa na vijana wake alisogea na kuingia kwenye gari hilo ambalo alikuwepo Mheshimiwa Rais. Vipi tena kusumbua na usiku huu, na nimekuambia wazi kabisa kwamba niko na ratiba zangu binafsi ambazo natakiwa kuzikamilisha? Kuna jambo gani haswa ambalo unataka kuniambia? Alikuwa anauliza vile swali Mheshimiwa Rais. Remi ametoroka gerezani Mheshimiwa Rais. Unasemaje?
Ametoroka asubuhi ya leo Mheshimiwa Rais. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa Cleopatra. Nimekwenda mimi mwenyewe kuhakikisha jambo hilo Mheshimiwa Rais, na nimegundua ni kweli kabisa Remy Claude ametoroka. Lakini sasa kuna mambo ambayo yanaendelea kule ndio amepelekea jambo hili litokee. Mambo gani? Bilionea Bruno Josephat alikuwa kule gerezani. Nadhani unanitania Cleopatra, si ndio? Hapana Mheshimiwa Rais, huo ndio uhalisia. Bruno anatafuta kitu gani kule gerezani na alifungwa kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya mkuu wa gereza Lucas Gambino ama nani? Ndio Mheshimiwa Rais. Puuzi mkubwa sana huyu. Ni sababu gani imemfanya afanye hayo yote? Inaonyesha wazi kabisa kwamba amelipwa pesa nyingi sana Mheshimiwa Rais. Na ni sababu ni ipi hasa mpaka Bruno alipe pesa nyingi kwenda kufungwa kwenye gereza la Dominic? Inaonekana wazi kabisa kwamba kuna mahusiano makubwa sana kuwepo kwake kule na Remy kutoroka. Kivipi sasa? Kwa sababu kabla ya wewe Mheshimiwa Rais kwenda kule gerezani kuzungumza na Remy, alikuwa amekutana tayari na Bruno. Kwa hivyo kuna makubaliano inadaiwa kwamba wameingia na Bruno ndiye amesaidia Remy kutoroka kule. Kwa sasa inasemekana kwamba kuna makubaliano wamefikia na Bruno ndio amemsaidia Remy kutoroka kule gerezani. Hizi taarifa wewe umezipata wapi? Msaidizi wangu Henry Mawenzi alihisi hili jambo mapema kabisa Mheshimiwa Rais. Nikampatia ruhusa kwamba afanye upelelezi wa asili kuhusu jambo hili. Kwa sasa akawa amemwagiza kijana wake mmoja kwenda gerezani ambaye ndio ametuletea majibu ya taarifa za kutoroka kwa huyo mtu Mheshimiwa Rais. Kwa sasa wewe kama mkurugenzi mkuu wa shirika la usalama la taifa umefanya maamuzi gani? Mpaka sasa Mheshimiwa Rais, gereza la Dominic liko katika usimamizi wangu. Mkuu wa gereza Lucas Gambino na Bruno wako kwenye mkono wangu pia kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sema sikuwa natoka kama utakuwa ni ustaarabu kulikamilisha hili bila ruhusa yako. Ametoroka gerezani mtu ambaye zimefanyika jitihada kubwa sana kumpata kwa zaidi ya miaka na miaka. Mtu ambaye amefanya mauaji mengi sana na kutopotezea pesa nyingi sana. Alafu kiwepesi tu hawa wajinga wanamtorosha gerezani. Sasa wahoji kwa namna yote ile mpaka watakaposema ukweli wote ambao wanaukumbatia. Kesho mimi nitakuja kwa ajili ya kuipata ripoti kwako kamili, lakini hakikisha hawafi, kwa sababu na mimi nitakuwa na mazungumzo nao binafsi, hasa Bwana Bruno, namuhitaji sana huyo. Sawa Mheshimiwa Rais. Na kuhusu Remy Claude kuna taarifa gani mara baada ya kutoroka? Mheshimiwa Rais, muda huu tunapozungumza nitakwenda kwenye kikao na vijana wangu na usiku huu wataanza kazi rasmi kwa ajili ya kumsaka. Sawa. Apatikane haraka sana iwezekanavyo kwa sababu namhitaji. Halafu hakuna taarifa zozote zile kuhusiana na hawa wapumbavu ambao wameniharibia sana jina langu kwa hilo gazeti lao la kipumbavu. Hamjawapata bado hawa wanaoandika taarifa za kipuuzi kwenye hayo magazeti? Yote kwa pamoja nitakupatia majibu yake kesho Mheshimiwa Rais. Na wahitaji hawa watu mapema sana. Unatakiwa kuelewa kwamba kile nazungumza kwenye mdomo wangu usiku huu namaanisha sana. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Maelezo yake yalikuwa yametosha. Kwa sasa alishuka chini, lakini Mheshimiwa Rais alibaki alikuwa ametulia kwanza, kwa sababu kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele mambo yalikuwa yanazidi kuwa mengi sana. Alitoa simu yake na kisha kuipiga mahali. Kesho na kuhitaji uwepo Tanzania mapema sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na hiyo ilikuwa ni amri. Na kisha alikata simu hiyo na kuamuru vijana wake wamuaishe kwenda kukutana na mrimbwende Anelia Batoni. Hii ndiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa katika maisha yake bidada Anelia Batoni kuingia sehemu ya kifahari sana kama hii. Lilikuwa ni jumba la kifahari la Mheshimiwa Rais, lilikuwa limepamba kwa vito vya thamani ambavyo hivi hakuwa na imani kabisa kama kuna mahali alipata kuviona hata mara moja. Anelia Batoni mrembo kabisa huyu, alikuwa anashangaa sana jinsi viongozi hawa wakubwa wa taifa hili walivyokuwa wanaliingiza taifa katika hasara kubwa sana namna kama hiyo, kwa kutumia vitu vya gharama, na huku watoto wakiwa hawana hata viti vya kukalia kwa ajili ya masomo yao mashuleni. Karibu sana Malkia. Na naweza kusema kwamba umeshaipendezesha sana hii nyumba leo. Mzee huyu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anafurahia sana ujio wa huyu mrembo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimefurahi sana kuweza kupata mwaliko wako ndani ya sehemu nzuri na salama kabisa kama hii. Unajua kwamba rais ni moja kati ya kazi ngumu sana ambazo watu wengi hawazijui. Akili yako inabidi iwe inafanya kazi kwa masaa 24 kwa sababu maamuzi yako yanakuwa yamebeba hatima ya mamilioni ya watu wengi sana. Kwa sasa kama utakosea kidogo tu, utawaumiza watu wengi sana. Kwa hivyo kuna muda inakuwa ni vyema kama ukiwa na sehemu iliyotulia kama hii kwa ajili ya kutuliza akili. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Unachozungumza ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais. Lakini sasa sijaelewa lengo hasa la sisi kuweza kukutana hapa ni lipi? Alikuwa anauliza vile swali Anelia Batoni. Anelia, mbona unauliza swali la kitoto sana mrembo? Ama unahisi kwamba naweza nikakuumiza pengine? Asina maana hiyo Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kusema kweli kabisa sio rahisi kwa mtu wa kawaida tu kama mimi kuweza kukaribishwa sehemu kubwa sana namna kama hii, na tena kukaribishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa sasa huenda kuna jambo ambalo labda natakiwa kulifanya na mimi sijajua bado. Alikuwa anazungumza pale Anelia. Unapenda kuishi kama hivyo mpaka siku unakufa Anelia ama? Hapana Mheshimiwa Rais. Na kweli kwa mwanamke mrembo kama wewe sio vizuri kabisa kila siku ukawa unapishana na risasi mitaani. Unatakiwa kupata muda wa kuweza kuweka vizuri urembo wako pia. Unamaanisha kitu gani Mheshimiwa Rais? Mimi sio mzuri sana katika sekta ya wanawake, kwa sababu muda mwingi nakuwa natingwa sana na majukumu ya taifa, lakini pia majukumu yangu binafsi. Ila sasa naweza kukiri katika maisha yangu yote kwamba sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Kukuona tu kwa mara ya kwanza nilikuwa natamani sana kama tungepata nafasi ya kujuana kwa mengi zaidi. Na ndio maana nilikuwa nahitaji tuweze kukutana tukiwa wenyewe kabisa, ili kusudi tuweze kuzungumza kwa mapana yake kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unamaanisha kwamba unanipenda au? Anelia alikuwa anauliza vile swali. Aliona wazi kabisa kwamba mzee huyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amempenda, sema tu alikuwa anazunguka mbuyu tu. Kwa sasa akaamua kumrahisishia ili kusudi asihangaike sana. Mheshimiwa Rais aliguna kwanza na kuiweka glasi yake ya waini pembeni, na huku alikuwa amemkazia mboni zake mrembo Anelia. Ni jambo zuri sana kama umegundua hilo wewe mwenyewe mrembo. Sikuwa nataka kuharakisha sana ili kusudi unifikirie vibaya na kuhisi kwamba nayatumia madaraka yangu kukupata, hapana. Ndio maana nilitumia nafasi nzuri sana kukutana mimi na wewe ili kusudi tuweke makubaliano. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba ni jambo la bahati sana kuweza kupendwa na mkubwa wa taifa kama wewe. Lakini sasa nahisi kama jambo hili haliwezekani kwa sababu kuu mbili, Mheshimiwa Rais. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba bosi wangu akijua kuhusu hili, basi linaweza kuniletea matatizo makubwa sana. Lakini sababu ya pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba wewe tayari una mke. Alikuwa anazungumza vile mrembo Anelia. Mheshimiwa Rais alijiweka sawa mara baada ya kauli hizo mbili. Mara ya kwanza alikatishwa tamaa mara baada ya mwanamke huyo kusema kwamba haiwezekani. Lakini sasa mara baada ya kugundua kwamba sababu zenyewe zilikuwa ni hizo za kitoto, aliona kabisa kwamba ushindi ulikuwa kwenye meza yake. Kwa hivyo ilikuwa ni yeye mwenyewe kumaliza pasi tu basi. Kwanza kabisa bosi wako hawezi kujua kuhusu hili kwa sababu itakuwa ni baina yangu mimi na wewe tu, na jambo hili litakuwa linafanyika kwa siri sana. Lakini pia pili, mimi na mke wangu tuna migogoro mikubwa sana kwa sasa, kiasi kwamba hata haki yangu ya ndoa sipati. Kwa sasa nikimaliza tu miaka yangu ya kukaa madarakani tunapeana talaka.
Kwa hivyo sasa hilo ni jambo ambalo hupaswi kabisa kulitilia mashaka mrembo. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais ili kusudi kuushinda moyo wa mtoto wa kike. Lakini sasa Mheshimiwa alikuwa anataka azungumze jambo Anelia Barton. Lakini sasa kabla hajamaliza kuzungumza, mzee huyo alipiga magoti yake na kumwomba kwamba hakuwa anamtaka kuwa mwanamke wake kwa sababu ya madaraka yake, hapana. Bali moyo wake ni kweli kabisa ulikuwa umetokea kumpenda mwanamke huyo. Alikuwa anawaza mambo mengi sana Anelia, kama ni kweli kabisa mzee huyo alikuwa anampenda ama zilikuwa ni tamaa za ngono tu zilikuwa zimempanda kutokana na ubora wa umbo lake na urembo ambao alikuwa amejaliwa nao. Jibu alikuwa nalo muhusika mwenyewe, ambaye kwa sasa tunamuona alikuwa amepiga magoti. Wakati huo alikuwa anatia huruma kweli kweli ili kusudi aweze kupata nafasi ya kuwa na mrembo kama huyo. Sasa naamini kabisa kwamba hii itakuwa ni nafasi yangu ya kuweza kutimiza kila kitu ambacho nakihitaji kwenye taifa hili kwa kumtumia huyo rais. Na kama atakuwa katika upande wangu, basi natakiwa kumpatia penzi ambalo litamfanya kila wakati aanze kuniwaza mimi tu, ili kusudi awe ananisikiliza mimi kwa kila kitu ambacho nitakuwa nataka. Remi, nakwambia kabisa kwamba nitakutafuta kwa gharama zozote zile na nitakumaliza kwa mikono yangu mwenyewe. Alikuwa anawaza pale tu Anelia Barton aliona kwamba hiyo ndio ilikuwa ni njia sahihi kwake. Mara baada ya kumaliza kuwaza hayo yote katika akili yake, alimnyanyua Mheshimiwa Rais kutoka pale ambapo alikuwa, wakaangukia kwenye sofa na kuanza kubadilishana juisi ya siri ya mate ambayo ilikuwa katika midomo yao. Hali hiyo wawili hao iliwasaulisha kwa muda kidogo kuhusu hii dunia ambayo sisi wengine wote tunaishi. Walikwenda mbali sana katika huba ambalo huwa linawapatia ugonjwa wa moyo wale ambao wanajifanya ni mabwiji katika uwanja wa mapenzi. Anelia Barton ni mrembo huyu kabisa aliamua kuanza kuutumia urembo wake ili kusudi kuweza kutimiza mambo yake ambayo alikuwa nayo. Moyo wake ulikuwa na mambo mengi sana ya kuyajua na kuyafahamu, huku kasi kubwa ya kuweza kulipa kisasi kwenye moyo wake ikiwa inamuwaka moto. Penzi lilizalisha safari mpya kabisa ya maisha yake, na kwa sasa alikuwa ndio hawala rasmi kabisa wa Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Bwana Tobias Maalim. Tukielekea sehemu ambapo kulikuwa na makao makuu ya usalama wa taifa, Holy Trinity. Kikundi hiki cha watu nguli kabisa walikuwa wameitwa na kiongozi wao Cleopatra Gambo, ambaye ni mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa. Siku hii ya leo kulikuwa na kikao maalum kabisa kuhusu upatikanaji wa mtu ambaye alikuwa ametoroka gerezani na kuweza kuwapata watu ambao walikuwa wanasambaza taarifa mbaya sana katika magazeti, taarifa ambazo zilikuwa zinamharibia Mheshimiwa Rais. Nimewaiteni hapa siku ya leo jamani, kwa sababu kuna kazi ya dharura na kubwa sana ambayo imejitokeza kwa mara nyingine tena. Remi Claudi amefanikiwa kutoroka gerezani na mpaka sasa hatujui kabisa kwamba yuko wapi na amepanga kufanya kitu gani mara baada ya kutoroka huko gerezani. Kwa hivyo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba Remi anapatikana haraka sana. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo. Lakini bosi, inawezekana vipi mtu huyu aweze kutoroka gerezani? Kuna mchezo ambao ulikuwa unachezeka pale na ndio ambao umemsaidia kuweza kutoroka kiurahisi. Lakini sasa bosi, si tuanze kwanza na huyo mkuu wa gereza? Ni wazi kabisa kwamba atakuwa anajua ni wapi alipo mtu huyo. Huyo tunaye sisi na sio muhimu sana kuanza naye. Bilionea Bruno Josephat ndiye anaweza kuwa anajua mengi sana, kwa sababu kabla ya Remi kutoroka walikuwa na mazungumzo ya siri sana kule gerezani. Kwa hivyo inawezekana kabisa mara baada ya kuzungumza ndio mpango wa kutoroka walipoanzia. Na unatupatia ruhusa ya kumhoji huyu mtu mkuu. Suzana ndiye mtu ambaye atamhoji na mimi nikiwepo pia. Nyi wengine mtakuwa ni watazamaji tu. Suzana, hakikisha kwamba Bruno Josephat anazungumza kila kitu, lakini tu asije kufa. Huyu tunamhitaji sana akiwa yuko hai bado. Mama huyu alikuwa anatoa maagizo ambayo yaliwashangaza sana watu wote ambao walikuwepo hapo, ambao walikuwa wanaongozwa na mwanamke. Kundi hilo lilikuwa ni kundi hatari sana la kutegemewa sana na mwanamama huyu Cleopatra Gambo, na ndio maana alikuwa anawatumia kwenye zile kazi ambazo Alikuwa anaona moja kwa moja kwamba vijana wake wengine wasingeweza kabisa kuzifanya. Waliongoza kwa pamoja mpaka ndani ya chumba ambacho alikuwa amehifadhiwa tajiri huyo Bruno Josephat. Alikuwa amepewa nafasi ya kuweza kuzungumza kwa amani kabisa wakati wapo kule gerezani, lakini yeye alikuwa ameleta kiburi na aliahidiwa kwamba angezungumza sasa kwa lazima. Mwanaume mmoja ambaye huyu anaitwa Kai, ambaye ni mmoja kati ya wapelelezi kwenye kundi hili, alimwekea bosi wao kiti kwa mbali kidogo, na huku alikuwa anaangaliana na mtu huyo, huku Suzana alikuwa anafunga boksi lake la kazi. Bwana Bruno Josephat alikuwa hajawahi kabisa kuiona sura kama hiyo katika maisha yake yote, na wakati huo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumwona Suzana, mwanamke ambaye hakuonyesha kabisa hata dalili ya tabasamu, licha kwamba alikuwa ni mzuri kweli kweli. Suzana alitoa kisu kikali sana, alitoa misumari mikubwa pamoja na nyundo, na kisha alitoa bastora na akaweka pembeni vyote. Alimsogelea Bwana Bruno na huku alikuwa anamkadiria sana. Aliisha kusikitika tu mara baada kuona alikuwa mlaini sana kwa mwili wake. Alimtandika kibao kikali sana kwenye shavu lake. Bwana Bruno alikuwa anahisi kama vile shavu lake lilikuwa linataka kuchanika, hali ambayo ilimfanya afumbe macho. Nafikiri hakuelewa kabisa kwamba hilo lilikuwa ni kosa zaidi, kwa sababu wakati anayafumbua macho yake mara baada ya kupokea maumivu makali sana ya goti, aligundua kwamba msumari ulikuwa umegongelewa kwenye goti lake. Alikuwa ni kama amezinduka kutokea kwenye usingizi, kwa sababu alipiga makelele makali kweli kweli ambayo hayakuhitajika kabisa humo ndani. Kuzidisha kwake kuyapiga makelele hayo kulimfanya Suzana azamishe kisu kikali kwenye paja lake mwanaume huyo, na kisha akamwekea alama ya kidole mdomoni. Shh, shh, shh. Bosi wetu yuko karibu sawe. Kwa hivyo sasa utakiwe kabisa kupiga makelele. Yanamuumiza sana masikio bosi wetu Cleopatra Gambo. Alikuwa anazungumza pale Suzana. Kisu kilichomolewa kwa nguvu sana, na huku yeye alikuwa na hema kwa taabu. Siku zote wasipendi kabisa kuzungumza zungumza mzee, hususan kuzungumzia vitu ambavyo havina kabisa umuhimu kwangu na kwenye maisha yangu kwa ujumla. Unaweza kuyajibu maswali haraka sana kabla hatujafika mbali, ili kusudi kila mtu akapumzike. Alikuwa anazungumza vile Suzana kwa sauti ya kubembeleza kumwelekezea Bwana Bruno Josephat, na huku alikuwa anamzunguka pale ambapo alikuwa amekalishwa. Bwana Bruno hakuna chochote ambacho alikuwa nacho cha kujibu. Alikunja ndita toka ghadhabu sana, na huku alikuwa anamwangalia mwanamke Cleopatra Gambo kwa hasira sana. Ninasema kabisa kwamba nitakuua Kabla hata Bwana Bruno hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, ghafla tu alikatwa sikio lake kwa nguvu mno mara baada ya kujaribu kumtukana bosi wa idara hiyo. Bwana Bruno alilia sana, lakini sasa ni kama vile alikuwa amekutana na malaika mtoa roho, kwa sababu mwanamke huyo alikuwa na roho mbaya sana. Alichomoa bastora yake pale ambapo alikuwa ameweka, na kisha alipiga risasi mbili kwenye kiganja cha vidole vya mguu wa Bwana Bruno. Nguvu ya risasi hizo zilitoboa kiganja hicho na kwenda kuchimbwa chini ya sakafu kabisa, na huku Mr. Bruno alibaki alikuwa analia kama mtoto, hali iliyompelekea mpaka anajikojolea. Nasema jamaa, nasema una dakika 5 tu Mr. Bruno za kuweza kujieleza kila kitu kabla sijaondoka na mguu wako mmoja. Alikuwa anazungumza pale Suzana kwa nguvu, na alikuwa anasogea pembeni ili kusudi huyo mtu aweze kumuona bosi wa idara hiyo na kuweza kumjibu maswali yake pia. Kusema kweli kabisa jamani, mimi nilikwenda kwenye ile gereza kwa sababu natakiwa kuuawa kama nitaonekana nje. Ni kwa nini unatakiwa kuuawa? Ni kwa sababu wamemteka binti yangu. Nani? Kama nikimtaja mwanangu atakufa. Naamini kabisa kwamba utamtaja kwa kutaka ama hata kwa lazima mwenyewe. Niambie kwanza, kuna mpango gani kati ya wewe na Remi? Kusema kweli kabisa jamani, mimi nimemsaidia Remi kutoroka gerezani ili kusudi akamsaidie kumwokoa mwanangu. Kwa hivyo sasa kutoroka kwake gerezani ni kwa sababu tu unahitaji akakusaidia kumwokoa mwanao, si ndio? Ndio. Wapi? Kusema kweli kabisa aliko mimi sijui, lakini kuna mtu mmoja ambaye ndiye mwenye taarifa zote juu ya mwanangu aliko. Anaitwa nani huyo mtu? Anaitwa Bernard Taradadi.
Unamaanisha kwamba huyu mmiliki wa benki ya tunakuwezesha? Ndio. Mna ugomvi gani na huyo mpaka anahusika kupotea kwa mtoto wako? Yule ndiye anaweza kuwapeleka kwa mtu ambaye ndiye mhusika mwenyewe wa haya mambo. Na ni kwa nini umtumie Remi Claudi? Mlikuwa mnafahamiana kabla na Remi? Kusema kweli kabisa, mimi sijawahi kabisa kufahamiana na Remi kabla ya kukutana naye. Lakini sasa mara baada ya kufika kule gerezani, ujasiri wake na jinsi vile ambavyo alimuua mwanajeshi mmoja akiwa kwenye minyororo yake akanivutia sana. Mara baada ya kumtazama mara kadhaa tu kwenye macho yangu, ndio nikahisi kabisa kwamba anaweza kunisaidia kumkomboa binti yangu. Hiyo ni sababu dhaifu sana Bwana Bruno. Kama ungekuwa unalitaka hilo, basi kuna watu wengi sana ambao ungewatumia, kwa sababu wewe ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Kwa sasa hiyo ni sababu dhaifu sana. Sababu kubwa ya kutaka kumtumia yeye ni kwa sababu hajulikana kabisa kwa hao watu. Kwa hivyo asingehisi kabisa kama ni mimi ndio nimemtuma. Kama ningemtuma mtu mwingine lazima wangejua kwamba mimi ndio ambaye niko nyuma ya huo mchezo. Kwa hivyo sasa ingepelekea nimpoteze kabisa binti yangu. Na umejiuliza swali labda ni kwa sababu gani Remi amekubali kirahisi kazi yako? Ni kwa sababu nilimwahidi kwamba atakuwa huru na nitamlipa pesa nyingi sana kama mwanangu angefanikiwa kurejea salama. Unahisi kwamba Remi ana shida na pesa katika maisha yake Bwana Bruno? Na kama sio pesa basi itakuwa ni kwa sababu ya kumweka huru, na ndio maana alikubaliana na mimi kunifanyia kazi yangu. Alikuwa anajibu vile kwa shida kweli kweli Bwana Bruno. Mwanamama huyu akuitwa Suzana alisha kusikitika sana tu. Bruno, wewe ni mmoja kati ya watu wapumbavu sana. Inawezekana vipi mtu ambaye amejipeleka mwenyewe gerezani akafurahia wewe kumweka huru? Unafikiri kwamba yeye anafurahia kuwa huru? Unamaanisha kitu gani kusema kwamba amejipeleka mwenyewe gerezani? Kuhusu hili tulipata uhakika tukawa tumeshachelewa. Kwa sasa tulikuwa katika mpango wa kuweza kumkamata huyo mtu na tumlete huku ili kusudi ahojiwe kiundani. Lakini wakati tuko kwenye hiyo mipango ndipo tumepata taarifa kwamba ametoroka gerezani. Na ni mara tu baada ya kuzungumza na wewe. Jibu rahisi ni kweli umekiri mwenyewe kwamba umemsaidia kutoroka. Lakini sasa uhalisia ni kwamba haya yote alikuwa anajua kwamba yatatokea. Kwa sasa lengo la kuja kule gerezani lilikuwa ni kukutana tu na wewe. Hapana, sio kweli kabisa. Akutane na mimi kivipi na sina tatizo naye lolote lile? Huyu mtu alifungwa gerezani mara baada ya kuhukumiwa miaka 60. Lakini huko gerezani aliua askari wengi na wafungwa wenzake, kitu ambacho kilimfanya kuwa hatari sana kwa eneo lake. Kwa sasa akawa amehamishwa gereza kuja huko ambako alikuwa wewe. Haya yote alikuwa ameyapigia mahesabu muda mrefu sana Bwana Bruno. Na ndio maana moja kwa moja alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba wewe hapo utatafuta mtu wa kumtafuta binti yako, na ni lazima ungetamani kumtumia yeye. Kwa sasa umeingia kwenye mtego wake moja kwa moja. Kwa nini sasa anifuate mimi? Bruno alibaki alikuwa amedoa tu asijue kabisa atazungumza kitu gani. Hatuna uhakika sana na hili. Lakini mtu huyu anawatafuta wewe pamoja na wenzako ili kusudi awamalize wote. Sasa anitafute mimi na kunimaliza kwa sababu gani? Mimi nimemkosea kitu gani? Alikuwa anauliza pale maswali Bwana Bruno Josephat. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hawa watu walikuwa wanamuingiza kwenye mtego wa panya ili kusudi anase kwenye 18 zao. Kwa sasa aliona wazi kabisa kwamba wanazungumza vitu vya ujinga tu. Akiwa kwenye kicheko chake cha maumivu Bwana Bruno, maana alikuwa anavuja damu kweli kweli. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alimrushia gazeti ambalo hili lilikuwa na taarifa ya kumtaka Mheshimiwa Rais apige magoti na kuiomba msamaha familia ya Dominic Sawasawa kwa kosa ambalo lilifanyika miaka 20 iliyopita. Bwana Bruno Josephat alishtuka kweli kweli mara baada ya kuiona taarifa hiyo kwenye gazeti. Jina hilo halikuwa ni geni kabisa kwake. Aligeuza macho yake na kumwangalia mkurugenzi huyu ambaye naye alikuwa amemkazia macho pia. Je, kuna jambo lolote ambalo unalijua kwenye hiyo miaka ambayo imezungumzwa kwenye hilo gazeti pamoja na hilo jina la Dominic Sawasawa? Mkurugenzi Cleopatra Gambo alikuwa anauliza pale swali.
Bwana Bruno alicheka tu na huku bado alikuwa haamini. Kusema kweli kabisa, huyo mtu nilishawahi kumjua mwanzo kwa sababu alikuwa ni mtu tajiri sana hapo zamani. Lakini sielewi kabisa jina lake linatafuta nini hapa, kwa sababu hakuna chochote ambacho mimi najua kuhusu yeye. Una uhakika kweli na hichi ambacho nazungumza Bwana Bruno? Ndio. Alikuwa anajibu vile Bwana Bruno Josephat. Mwanamama huyu hakuzungumza lolote zaidi ya kutoa picha ambayo ilikuwa kwenye mfuko wake wa koti, akairushia karibu na pale ambapo Bwana Bruno alikuwa amekaa. Kwenye picha hiyo alikuwa anaonekana yeye Bwana Bruno pamoja na mtu mwingine. Hiyo picha hapo inakuonyesha wewe uko na Bwana Dominic sawa sawa, na mlionekana wazi kabisa kwamba mlikuwa ni watu wa karibu sana. Alafu leo unaniambia vipi kwamba eti hukumfahamu kwa undani mtu ambaye ulikuwa karibu naye mpaka kwenye biashara? Mr. Bruno Josephat, mimi siko hapa kwa ajili ya kupoteza muda na wewe. Unaweza kuchagua kuniambia ukweli ili kusudi nikusaidie, kwa sababu ni lazima watakuua. Ama ukatai kuniambia ukweli ni kulazimisha kusema ukweli ukiwa katika maumivu makali, na kisha nikumalize mimi mwenyewe. Kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba hakuna ambaye anajali kuhusu wewe kufa ama ukiwa hai. Hakuna mtu yoyote anaweza kupata hasara yoyote wewe ukifa, wala hakuna mtu anaweza kupata faida yoyote wewe ukiwa hai. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo. Ni kweli kabisa Bwana Bruno Josephat alikuwa amekamatwa kwenye mbavu haswa. Alikuwa anatakiwa kuzungumza kitu ambacho alikuwa anakijua kuhusu mambo hayo, vinginevyo ilikuwa inakula kwake. Unataka kuniambia kwamba yule bwana mdogo niliyemsaidia kutoroka gerezani ni? Bwana Bruno alikuwa anataka azungumze jambo, lakini sasa alikuwa anababaika sana. Kwa hivyo mkurugenzi akalazimika kumsaidia kumaliza sentensi yake. Ni mtoto wa damu kabisa wa Dominic sawa sawa. Hatuna uhakika sana na hilo bado, lakini kwa jinsi matukio vile ambavyo yanakwenda, tunajaribu kuyalinganisha na ni wazi kabisa kwamba yule ni mtoto wake wa damu. Hapana, hiyo haiwezekani. Kwa nini isiwezekane? Kwa sababu familia yake yote ilikufa miaka mingi iliyopita na mtoto wake alikufa akiwa na miaka 15 tu. Uliona mwili wake mara baada ya kufariki? Hapana, sikuona. Una uhakika gani kwamba sio yeye sasa? Kwa sababu hata jina lake ni la uongo pia, na historia ya maisha yake yote ni ya uongo vile vile. Kuhusu jina lake nakumbuka vizuri kabisa, hakuwa anaitwa Remi. Mtoto wa Dominic sawa sawa, yeye alikuwa anaitwa Ashraf. Yes, Ashraf. Jina lake alikuwa anaitwa Ashraf, mtoto wa Dominic sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Bruno Josephat, na huku alikuwa anavuta maneno kuvuta kumbukumbu ya jina la huyo mtoto. Hatimaye sasa alilikumbuka. Una uhakika na hicho ambacho anazungumza Bwana Bruno? Ndio, nina uhakika. Hilo ndilo lilikuwa ni jina la mtoto wake wa kiume, na alikuwa na watoto wawili tu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Bruno Josephat. Wote humo ndani walibaki walikuwa wanaangaliana tu. Ilimlazimu sasa Suzana kufungua taarifa za Bwana Remi Claudi na kulisoma jina la kundi lake ambalo hili lilikuwa linajulikana kama Sarafu 15 zilizopotea. Mara baada ya kusoma alimgeukia Bwana Bruno ili kusudi kumuuliza, huyo mtu familia yake ilikuwa na jumla ya watu wangapi? Alikuwa anauliza pale swali Suzana. Bruno alimwangalia sana mwanamke huyu kwa sababu muda mfupi ambao ulikuwa umepita ndio alikuwa ametoka kumpatia maumivu makali sana. Lakini sasa hakuwa na namna zaidi ya kumjibu kwa sababu kama asingejibu ingemletea matatizo sana. Walikuwa ni watu 15. Oh shit. Basi ndio yeye mwenyewe. Suzana alikuwa anazungumza vile kwa sauti kubwa sana na huku alikuwa anaangalia kwa makini taarifa hizo. Ikabidi sasa wote wamgeukie na Kai akamuuliza swali. Vipi, umepata vipi uhakika? Nimepata uhakika kwa sababu kundi lake lilikuwa linaitwa Sarafu 15 zilizopotea. Alafu familia yake pia ilikuwa na watu 15 kwa ujumla ambao inadaiwa kwamba walipotea.
Sasa huoni kabisa kwamba kuna kitu ambacho anajaribu kukimaanisha hapa? Alikuwa anazungumza pale Suzana. Hilo sasa lilianza kumwingia kila mtu kichwani mwake kuhusu uhalisia wa jambo hilo. Kusema kweli kabisa, kuna watu wana akili kubwa sana hapa duniani. Maana yake hapo ni kwamba alikuwa anamaanisha kuwa anazitafuta roho 15 za ndugu zake ambazo zilipotea, ikiwemo na roho ya kwake pia, ambapo ilijulikana kwamba imepotea, na ndio maana ya hizo sarafu 15 zilizopotea. Na sote tunajua kwamba sarafu ni shilingi yenye thamani kwenye maisha ya binadamu. Maana yake ni kwamba kama itapotea, huenda mtu atakuwa amepoteza tumaini la kuishi tena. Kwa sasa maana yake ni kwamba yeye alishapoteza hilo tumaini, na ndio maana anatafuta hizo sarafu 15. Na alichokuwa anajaribu kumaanisha hapo ni kwamba anawatafuta wahusika ambao waliziondoa hizo sarafu zote 15. Ni lugha ya mafumbo sana ambayo inamhitaji mtu mwenye akili kubwa sana kuweza kuifumbua. Alikuwa anazungumza vile Bwana Venansi akiwa anamsifia mtu huyo kwa akili kubwa ambazo alikuwa nazo. Ni kweli kabisa ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulingamua jambo hilo kwa haraka zaidi, na ndio maana walikuwa ni wengi sana hapo kwa kusaidiana mawazo. Hatimaye sasa walifanikiwa kumjua Remy Claudi uhalisia wake ulikuwa ni upi. Kama ni kule gerezani, basi alikuwa amekufuata wewe, na maana yake ni kwamba wewe unahusika moja kwa moja kupotea kwa familia yake, na wewe tayari ameshakufahamu, lakini sasa wengine hawajui. Kwa hivyo alikuwa anajua kabisa kwamba kupitia wewe angefanikiwa kuwapata wenzako wote kwa kutumia binti yako ambaye umemtuma kwenda kumkomboa. Suzani alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamwangalia Bwana Bruno Josephat, na huku alikuwa anacheka. Mzee huyo aliishiwa nguvu kabisa, kwa sababu kama itakuwa ni hivyo kweli kama ambavyo alikuwa amegundua, basi binti yake alikuwa kwenye hatari kubwa sana kuliko hata mwanzo. Kumwelekeza adui yake jinsi ya kumpata mtoto wake lilikuwa ni jambo la kipuuzi sana kuwahi kulifanya katika maisha yake Bwana Bruno. Kwa sasa Bwana Bruno, tunahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilitokea miaka 20 iliyopita mpaka Bwana Remi anakusaka wewe na watu wako mpaka leo. Ni nani na nani mlihusika kwenye kuitekeleza familia ya Dominic sawasawa, na ni kwa nini mliitekeleza familia yake? Alikuwa anaulizwa vile swali Bwana Bruno Josephat. Wakati huo mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alikuwa amesimama tu na kumsogelea mwanaume huyo. Ukweli ulikuwa unajitokeza taratibu. Nadhani alikuwa ameshaanza kuamini kauli ya kusema kwamba dunia haina siri hata siku moja. Mimi nakuahidi kwamba niko tayari kukuambia kila kitu na kukupatia taarifa zote juu ya nani anahusika na nani alikuwa nyuma ya hili jambo na kila kitu ambacho kilitokea. Nitakwambia ukweli kabisa sababu za mimi kwenda gerezani mwenyewe na ni kwa nini rafiki yangu amemteka binti yangu kiasi kwamba nikionekana mtaani basi mwanangu anaweza kuuawa. Lakini sasa kabla sijakwambia hayo yote, naomba unisaidie kwanza binti yangu aweze kuishi. Naomba sana mumuwahi Bernard Taradadi kabla huyo mtu hajamfikia, kwa sababu najua kabisa kwamba atamlazimisha kumfanya atoe maelezo mwanangu alipo. Nakuomba sana binti, niko tayari kufanya jambo lolote ile ambalo unataka nifanye, lakini sasa nataka kwanza nimuone mwanangu akiwa hai, please. Mzee huyu alikuwa anazungumza vile. Ni wazi kabisa mwenyewe alikuwa amejiweka katika mdomo wa mamba, na huku alikuwa anajihisi kwamba ndiye alikuwa ni mchanga karata bora wa mji, na kumbe wenzake walikuwa wanamuona boya tu. Mzee huyu Bwana Bruno Josephat alikuwa tayari kutoa taarifa za kila kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji kutokea kwake, lakini kwanza alikuwa anahitaji wamsaidie kumpata binti yake kabla Remy Claudi, mwanaume ambaye alionekana wazi kuwa mbele ya muda sana kwenye upande wa matumizi ya akili kuliko mtu yoyote, hajampata binti huyo. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alikuwa na mambo mengi sana kuhitaji kumhoji Bwana Bruno. Yaani ndio kwanza walikuwa wanaanza, lakini sasa aliomba kwanza binti yake aweze kusaidiwa. Watu hao walikuwa wanatakiwa kumwahi Remy Claudi ili kusudi waifanye kazi kwa niaba yake, kwa sababu tayari siri ilikuwa kweupe kabisa. Kwa sababu umekubali kufanya kile ambacho nahitaji mimi, basi niko tayari kumsaidia mtoto wako, lakini kwa sharti moja tu. Mwanamama huyu alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamsogezea mdomo wake sikioni Bwana Bruno Josephat.
Mheshimiwa Rais akija kukuona, usimwambie jambo lolote lile, wala usimpatie taarifa kwamba tumeweka makubaliano mimi na wewe. Na kama utajaribu kunifanyia uhuni Bwana Bruno, basi nakuapia kwa jina la mamangu mzazi kwamba nitamfanyia mtoto wako kitu kibaya sana, na kisha utafuata wewe hapo. Alikuwa anazungumza pale mwanamama Cleopatra Gambo. Bwana Bruno Josephat aliitikia kwa kichwa kwamba alikuwa amekubali, na huku alikuwa anatia huruma kweli kweli. Hakuwa na namna Bwana Bruno zaidi ya kuwapatia anwani yote ya mahali ambako alikuwa anapatikana mmiliki wa benki ya Tunakuwezesha, ili kusudi akawapatia ramani kwamba ni wapi alipokuwepo mtoto wake wa kike. Mara baada ya kupewa maelezo, ni kweli kabisa walitoka ndani ya chumba hicho na kumwacha mwanaume huyo peke yake ili kusudi wajue nini cha kukifanya, kwa sababu walikuwa na muda mchache sana kuweza kuikamilisha hiyo kazi kabla Remy Claudi hajaweza kumfikia huyo mtoto wa kike. Nilikuwa najua tu kutoka mwanzo kwamba huyo mtu ana uwezo mkubwa sana, lakini sasa kuna michezo anaicheza, na ndio maana alijikamatisha mwenyewe kabisa kirahisi. Lakini kama nitakutana naye siku ya leo, basi nakwenda kufanya ukatili ambao hata nafsi yangu itaujutia katika maisha yangu yote. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kai kwa jazba kweli kweli, kwa sababu huyo mtu alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa anacheza sana na akili zao. Kai, usije ukafanya kosa lolote lile. Huyu mtu tunamhitaji akiwa mzima kabisa. Mkurugenzi Cleopatra Gambo alikuwa anazungumza vile ili kusudi wasije wakafanya makosa. Sawa bosi, hakuna shida. Wote waliitikia kwa pamoja na kuhitaji kutoka ndani humo, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kwenda muda huo kwa pamoja. Lakini sasa bosi wao aliwaita kwanza. Jamani, hii kazi kama itakamilika vizuri kabisa, jambo la msingi ni kujua maisha ya huyo mtu kwa miaka yote aliyopotea yalikuwa vipi. Tujue kwanza alikuwa wapi miaka yote, alikuwa anafanya kitu gani pia, kwa sababu sasa hivi tumeshajua sababu ya yeye kuyafanya haya yote. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba hii siri inatakiwa kubaki kwenye vifua vyetu tu, nisije nikasikia mtu ameizungumza sehemu yoyote ile, kwa sababu sintowasamehe kamwe. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo na wote waliitikia. Kundi hili la wapelelezi la The Holy Trinity kutoka shirika la usalama wa taifa sasa walikuwa wanaingia rasmi kumuwahi Bwana Remy Claudi kabla hajampata binti wa Bruno Josephat huko ambako alikuwa ameelekea kumtafuta. Lakini sasa mpaka muda huo taarifa iliyokuwepo ni kwamba jina lake Bwana Remy halikuwa ni hilo, bali alikuwa anaitwa Ashraf Dominic sawasawa. Kazi ilikuwa ipo kwenye mikono yao. Je, watawahi kweli kumpata binti wa Bwana Bruno Josephat kabla Bwana Remy Claudi hajamfikia? Na je, watampata huyo Bwana Remy na kumkamata? Na watakapokutana kitu gani ambacho kitatokea? Wao ndio walitakiwa kuleta majibu ya hayo maswali yote ambayo sisi tunajiuliza. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.